Ama upande wa education, katika fani nyingine zilizosalia, kwa sababu kwenye education natoa fani za history, za geography, za business, fani za English literature, Kiswahili kama nilivyosema, na Kiarabu pia, Kiarabu ambayo inakuja under business. Wanafunzi wetu wanaomaliza education nao vile vile kabla hawaja graduate, wanapokwenda kufanya teaching practice, wanachukuliwa na zile skuli, ni wao wanakubali ama wasikubali. Tumeambiwa sisi kwa taarifa ambazo zinakuja kila mwaka kutoka kwenye maskuli ambao wanafunzi wetu wanakwenda kufanya teaching practice huko skuli mbalimbali, hasa huko sehemu za bara ndiko tunakopeleka wanafunzi wetu sana. Walimu wakuu wa skuli hizo wanakuja kutuambia kwenye ripoti tunazozileta ya kwamba wanafunzi wenu wanapokuja kufundisha hapa, kwa maana ya kufanya teaching practice, wanafanya kazi yao vizuri na wanafundisha vizuri, wanafunzi wetu wanafahamu kuliko wale wanafunzi wanaotoka katika vyuo vingine vikuu vinavyojulikana nchini. Sitaki kutaja majina.
Sacrifices zao walizozifanya katika kusoma mpaka leo wakafaulu na wakafuzu katika kupata hizi shahada leo ambazo watapewa. Before I conclude my remarks, I would like to introduce to you my able team. Wherever you are, just please stand up and wave to the people so that they see you. My deputy is Dr. Fakih. I hope he's around. Dr. Fakih, there he is. He is the one who is in charge of academic affairs, and he is the one who deputizes me. The other one is Dr. Maalim Abu Maalim Muhammad. If you are there, there he is at the back. He is also very, very eloquent. He is very competent. He is very skilled in Islamic Sharia. Huyu bwana kuna agency nyingi sana ambazo zinapeleka watu Umra na Hajj na wanampigania kwa sababu ya uzoefu wake na being very active. The other person that I would like to introduce is Yasin Mustafa. Where are you? Dr. Yasin. Okay, right here in front of me. Very good. Thank you very much, Mr. Yasin. The other one is my master of ceremony, Athman Abdullah. He had introduced himself earlier on. Then we have Omar Masood. You saw him at the door ushering in visitors as he was giving in. Oh, there he is. Right, very good. Mashallah. Then we have Dr. Amina. Dr. Amina is also very competent, very skilled person in terms of Islamic Sharia. Then again, because of our recognition, because of the efforts that we try to do here at the university, the Kingdom of Saudi Arabia seconded two lecturers from that country to come and teach Arabic and Islamic studies. They are Dr. Badru and Dr. Khalid. There they are in front of you. I'm told by linguistics that when you teach a language through a language, when you expose a student or any person who is learning a language through that language, then it becomes very successful. And that's why they don't know Kiswahili, they don't know English, they only can speak Arabic. So if they've come here to teach Arabic, I believe that our students are going to benefit from that teaching that they are going to do. They are going to be here for approximately 2 to 3 years, and I'm begging and I'm urging and I'm appealing to the parents present to send their students, to send their children here so that they can benefit from the teaching of Arabic and Islamic studies. Thank you very much for listening to me. Shukran.
Naam, shukran. Jazakallahu khair Dr. Abdul Samad. Shukran sana. Kwa nafasi hii tutamkaribisha one of the representative wa Board of Management, Sheikh Rassam Ali, naye pia atupe yake mawili matatu na tusalimie. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Today, actually, it was a moment for Khalid Kaka to be here. We are in the board of management, actually the trustees for Mombasa Learning Center. We are five of us, including me. We have Khalid Kaka as our chairman. We had Islam. We have also Islam Ali Islam. We have Ahmed Islam Magram. We have Hamoudi. They are not here at the moment. They are a bit. Khalid is not feeling well and couldn't make it here today with us. So we ask for your prayers, inshallah. I just want to go straight to the mawdu' first. It's your day for the graduates, for the people who have graduated. It was a long way, I believe, struggling day and night. Years have passed by. Some took 2, 3 years, some took more than. Maybe they have to leave and restart again. So this is a very important day for you people to celebrate your achievement. And on top of this achievement, you don't have to stop here after you attain your degree certificates. You need to move further. You have seen on the table here, they're all professors and doctors around. So what means you have to start another level. You have to keep on moving. You keep on going. You have to read. You have to have library of books in your place. Every day you have to allocate time to read. So this is the challenge I give you. And we know about education. Education is the main thing. All of us, we think about education. We want to give to our kids, our brothers, our sisters. So let's make sure our home is full of learning. Whenever we go home, it's full of learning. There are books to read, the etiquettes, because when you sit with learned people, they behave very different. They talk different. They walk different. So this is why we are stressing to you. So on top, maybe I also congratulate our people who came today. They came from all the way from Nairobi. Professor Ali Sukar, the registrar, we just mentioned Latif Noor, people from, as mentioned, of Saudi Arabia, Dr. Khalid or Dr. Badr, they are here. Abu Hamza, you all know him. He is always helping us. He's the one who was guiding us whenever we had challenges with our institution, we either have problems, we normally talk to him, visit him. He guides us, he gives us some few words, do this, do this. We always try. So we are very thankful, and we always keep him in our mind. Yes, and another one, Mr. Doctor, another doctor again, Morali, is our CM for education for Mombasa County. I think I can't emphasize our governor, if I'm not wrong, he keeps education as number one, if not number two. Number one. Yeah, because you can see all around. If I remember, in decades, he's always supporting education. Wherever you see education, he is there, he supports it. So that's why we also have a doctor in managing the doctors of in the doctorate of education. So this shows how serious, and this is the time for Mombasa to change, for our brothers, our sisters to change. We have somebody supporting education. So let's put our effort here, because he gives out education. So let's be inside him. So let's go back straight to the Abdul Samad, as just mentioned, is the guy taking the wheel for Mombasa Learning Center. So yeah, so I want to take you back, as he mentioned, Dr. Abdul Samad, about Islamic University of Kenya. It started in 2016. It was being supported by Qatari government. The Qatari government was supporting Mombasa Learning Center, even IUK, from 2016. So later, They withdrew the financial support to MLC and also to Islamic University of Kenya, which Professor will testify this. So we had to struggle. We had to struggle. It used to be at Mlango wa Papa off Abdul Nasir Road. Now it's Saleh Abdullah Al-Farsi Road, just at Moses. We used to have the Mombasa Learning Center there, but we were having a lot of challenges, and actually we couldn't sometimes raise salary for the teachers. We were struggling. Alhamdulillah, even for the rent, for the premises. Today we moved, we were accommodated at this building at Munawar. Thanks for the Munawar committee, board of committee, which have given us a chance for 1 year. So we'll be here. We have been already started and we'll be here for some more months. But our goal, our aim is to have our own place, our own the institution, our own building somewhere within Mombasa County or its environs. So we are asking people for the support. It can be financial, it can be ideas, it can be land, it can be anything, because you never know. People can come up with ideas and we try, it works. So we are always open for ideas, for financial support for our institution, so that our kids, our children, our brothers, our sisters have a good foundation. And you know very well, Islamic University of Kenya graduates, certificates, which you can believe there are people who have better etiquettes, they are better well-mannered, cultured. They fit very easily in any organization working. So they are people who you can trust. So we have to be there, to be on the top. We have to be on the top. Whenever we work, whenever we are, we have to be seen. So this is our target, and I believe with our fellow wazee, jamaa sote na kina mama, tuwe pamoja, tusaidie hichi chuo kiwe mbele. Hiyo ndio mwelekeo wetu wa watoto wetu. Na inshallah nafikiri ni hiyo tu nataka kueleza, na kama kuna chochote mtaka kuuliza baadaye, tuko tayari, mnaweza kunifuata tukauliza, au usaidizi wowote ama kitu chochote, tuko tayari kufuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Barakallahu fik. Thank you, Mr. Rassan, for the words of wisdom. Na baada ya maneno mazuri hayo kutoka kwa mmoja katika Board of Management, Sheikh Rassan Ali Tamimi, hivi sasa ni fursa ya kumkaribisha mlezi wetu, Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza, kisha atatukaribishia mmoja katika walimu wetu wageni min al-Mamlakati al-Arabia Saudia, wa baada dhalika sanurahib bi al-Professor Ali Zuka. Tafadhali Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. لا أدري أي لغة نستعمل، لأن إذا تكلمنا باللغة السواحلية سنترك الدكتور خالد وبدر خارج، وإذا تكلمنا بالعربية سنترك جامع غفير كذلك خارج الإطار. لذلك نجمع بين اللغات إن شاء الله تعالى، نجمع بين اللغة السواحلية والعربية. بادئا لبدء، يعني هذه مناسبة طيبة، مناسبة نودع الذين يتخرجون ونوصيهم بتقوى الله سبحانه وتعالى. Huu ni mnasaba wa kuwaaga wale ambao wanatoka Na ni munasaba wa khairi. Kwa hivyo tunawaaga wale ambao wana graduate kwa kuambia wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanaingia katika sahatul amal, na katika saha kwa hisani zao wawe ni wenye kuleta hulul badala ya kuleta mashakil, kwa sababu almashakil almawjuda fi saha kafia, almashakil almawjuda fi saha kafia, fala nurid antum kadhalika tadhhab tadkhulu fi saha wa takhluqu mashakila ukhra, yani kunu halan wala takunu mushkila, yani kuweni ni suluhisho, sababu yale matatizo yaliyoko. Na huu ni wasia wangu mimi, nawaambia wanafunzi wote au wale wanaomaliza, nikikutana nao yoyote ambaye amemaliza amekuja kutoka nje, nikikutana naye namwambia wasia huu kwamba kama umekuja na suluhisho tunalikaribisha, kama ni matatizo la yaliyoko yatutosha. Kwa sababu nitawapa mfano mdogo tu katika huu sehemu ya Mvita, result zilizotoka juzi katika hii Mvita tu waliofanya mtihani ni 1800. Kati ya 1800 ambao walipata C+ ambayo ndio kiwango cha mtu kuweza kwenda university ni 130. Kwa hivyo tuna 1670 lazima tuwatafutie suluhisho. Kwa hivyo nyinyi kuweni ni watu wenye kuleta suluhisho kwa watu kama hawa. Tutafanya vipi? Maanake hatutaki hawa waingie mitaani waongeze matatizo katika jamii. Kwa hivyo jamii ina matatizo mengi. Kuna matatizo ya kielimu, kuna matatizo ya ufukara, kuna matatizo ya uongozi, kuna matatizo mengi. Kwa hivyo sisi tuweni ni suluhisho, tusiwe ni matatizo. Yambaghi an nakuna nuqaddimu hulul lilmashakil allati tuqabiluna fi almujtama badalan an natiya bilmashakil au an nakhluqa almashakil min haythu la hajata li khalqi almashakil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu khair ya sheikhana wa barakallahu fik wa nafa'ana Allahu bikalimatika hadhihi alwajiza. والآن نرحب بدكتور خالد يقدم لنا نصيحة ما تيسر إن شاء الله. تفضل يا دكتور.
سأتكلم بهذه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما أنا فيا شيخ أبو حمزة سأتكلم باللغة العربية لأني لا أتقن غيرها. أحييكم وأحيي الدكاترة الفضلاء، الشيخ رسام، الدكتور عبد الصمد، الدكتور أبو ياسر، بروفيسور سعيد، الشيخ أبو حمزة، والدكتور بدر. وهذا الترتيب الذي حييتهم به ليس على الأفضلية، وإلا فكلهم فضلاء، وإنما كان هذا بسبب أنهم جلسوا بهذه الطريقة. أيها الكرام، في هذا الحفل الجميل ومع هذه الوجوه الطيبة أقدم ثلاث رسائل، وإن شئتم فقولوا هي ثلاث وردات. أما الرسالة الأولى فهي لطالب العلم الذي تخرج وأفنى شطرا من حياته وعمره في سبيل العلم ومرضاته. لا يخفى عليكم أيها الكرام ما للعلم وفضله من الشرف والفضل والسؤدد. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وهذا نراه واضحا أمامنا، فتجد أن طالب العلم حتى لو كان صغيرا فإنه يكون مقدما في مجالسه وفي كلماته، وإذا كان حافظا للقرآن فإنه أيضا يقدم في الصلاة وغيرها، وهو الذي يستفتى ويسأل وله المكانة العالية. هذا في الدنيا، وأما في الآخرة فإن له عند الله تعالى أجرا عظيما. حتى لا أطيل عليكم، هذه كلمة للشيخ محمد بن علي الأثيوبي رحمه الله في كتاب الباعث الحثيث في نصيحة طلاب دار الحديث. قال رحمه الله: فيا أيها الطالب اللبيب والراغب الأريب، اعلم أسعدك الله تعالى أن هذا العلم بطيء اللزام بعيد المرام، لا يرى في المنام ولا ينال بالأوهام، ولا يورث عن الآباء والأجداد والأعمام، ولا يناله كسلان ولا يوفقه نومان، ولا يلقاه من قطع نهاره بالاجتماع، وإنما يعطاه من بذل كله في سبيل طلب العلم ولم يبالي لما يناله من كد وتعب. انتهى كلامه رحمه الله. إذن أيها الأخ الكريم، عليك مسؤولية عظيمة، وهي أنك تعلمت فلا تقف عند هذا الحد، وإنما أد زكاة علمك وانشر ما تعلمته يكن لك خير في دنياك وأخراك. أما الرسالة الثانية فهي لوالد طالب العلم، فقد حباك الله جل وعلا بهذا الولد الصالح الذي قال فيه النبي عليه الصلاة والسلام في حديث أبي هريرة: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. فهذا الولد الصالح الذي سيدعو لك بعد مماتك سيرفع ذكرك لسنوات طويلة بعد وفاتك بما علمه وبما سينشره من هذا العلم. فقر عينا وافرح وادع له وأنزله منزلته التي أنزله الله تعالى بها، وهذا سيعطيه دفعة قوية. فجزاك الله خيرا، فقد صبرت على تربيته منذ أن كان صغيرا إلى أن كبر واستوى عوده. والرسالة الثالثة هي لمعلم هؤلاء الطلاب، أحسن الله إليكم كما أحسنتم إلى أبنائنا، وجزاكم الله خيرا، فقد صبرتم وصابرتم وكان عندكم المزيد من الأشغال، وربما يأتي المعلم وهو مريض وهو متعب، وقد يكون أولاده أيضا في حالة مرضية، ومع ذلك يأتي إلى الجامعة ليعلم هؤلاء الطلاب. فأحسن الله إليكم وبارك الله في جهودكم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
شكرا دكتور، بارك الله فيك وأحسن الله إليك ونفعنا الله بهذه الكلمة الوجيزة. بعد هذا الآن نرحب بدكتور عبد الصمد لكي يرحب بالبروفيسور علي Sunkar. دكتور عبد الصمد، karibu uweze kumkaribisha Deputy Vice Chancellor. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ambaye nataka kumkaribisha hivi sasa si mgeni kwangu, ni mtu ambaye tumekuwa pamoja kwa miaka zaidi ya 30 hivi sasa. Sasa sijui nani yomfuata mwenzake, lakini naona kama mimi ndo ninamfuata yeye. Maanake mimi nilipokuwa Nigeria, yeye alikuja akanijoin, akanisaidia sana katika kufanikisha somo langu la ilmu nafs au saikolojia. Nikamwacha kule, then tukapezana. After some time yeye akaenda Zanzibar, akanivuta kule Zanzibar, tukaenda tukafanya kazi kule pamoja takriban miaka 10. Nikamwacha kule, yeye akaja ikaingia Islamic University of Kenya, akaniita tena. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana, tumekuwa tumeishi pamoja kama ndugu, na si ndugu tu, lakini pia ametuoa. Kwa hivyo ni shemegi yangu pia. Sasa kwa hivyo hakuna nepotism hapa iliyofanyika kwamba mimi nafanya kazi pamoja na yeye, ni ujuzi tu. Dr. Ali Said Sunkar ni mjuzi, ni mwingi wa ujuzi na experience, na yeye ana wadhifa wa DVC ama Deputy Vice Chancellor Academic katika university hii yetu ya Islamic University of Kenya. Tumkaribishe Professor Said Ali Sunkar aje atupatie mawili matatu. Shukran. Tafadhali.
Umezidisha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wageni walioko meza kuu, kuanzia mjumbe wa baraza la wadhamini Sheikh Rassam Ali Tamimi, mkurugenzi wa Mombasa Learning Center Sheikh Abdul Samad, mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Elimu Kaunti ya Mombasa Dr. Abu Yasir Mbarale Kame, Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza al-Maruf, na Dr. Badr na Dr. Naam. Wageni mlioalikwa nyote, wanafunzi mnaohitimu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kusimama, nafahamu taratibu za wazungumzaji hapa. Kwa utaratibu wa leo kulikuwa tuna mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri. Kwa kawaida mgeni rasmi huwa ndiye mzungumzaji wa mwisho. Lakini Mheshimiwa Waziri hapa alikuwa akininongoneza kwamba alitaka yeye aje mwanzo aniachie mimi nafasi ya kuzungumza mwisho, nikawa namkatalia na akawa alishikilia. Tulikuwa tunavutana hapa, kama mlitambua, kama kamera zimerekodi nini, mpaka mwisho akasema shauri zako, hata likitajwa jina lako nitasimama mimi. Nikaa sasa siwezi tena kumzuia, lakini alipokuja Usama naona amekuja na mbwembwe nyingi. Sasa mbele hizo mbwembwe sasa akaona kwamba sasa siwezi tena. Kwa hiyo nikamwambia alhamdulillah, inaonekana Mwenyezi Mungu akacheni pengine nafasi yangu ile ile. Kwa hiyo nawe utabaki nafasi yako pale pale inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa kwamba leo tuko pamoja kufurahika, kujumuika na kusherehekea wanafunzi ambao wamepitia katika Islamic University of Kenya Mombasa Learning Center, ambao leo watapokea ama watatunukiwa shahada zao biidhnillahi ta'ala. Hawa wanafunzi walifanya kazi kubwa sana na ni wanafunzi wa makundi mbalimbali. Shahada kama ulivyosikia mwanzo, nyingine zimechelewa, sababu kuchelewa pia hata sisi kule main campus tulichelewa kwa sababu kulikuwa kuna miaka miwili imepita hakukuwa na graduation ambayo ilikuwa inafanyika kwa sababu ya athari za corona. Wakati ule hatukuchukua wanafunzi wapya, kwa hivyo hakukuwa na graduation, miongoni mwa sababu nyingine ambazo zilitufanya tuwe ni wenye kuchelewa. Lakini pia napenda ni taarifu umma ulioko hapa na wanaosikiliza ya kwamba hawa wanafunzi wanaopokea certificate zao leo, iwe ni certificate ama ni diploma katika fani mbalimbali zilizotajwa za business, za Arabic and Islamic Studies, nataka umma wafahamu ya kwamba certificate watakazozipokea leo zimepitia mchakato kamilifu unaotumika katika kupitisha shahada yoyote inayotolewa na Islamic University of Kenya kwa kuzingatia vigezo vyote vya quality na vya accuracy, na kwamba hakuna kitu kimepita nje ya mfumo ama from the outside the mainstream. Yani result zao na matokeo yao yalipitia katika bodi mbalimbali, kuanzia bodi ya hapa Mombasa, ikaja bodi ya Kisaju kule ya Senate, ikaenda katika bodi ambayo ni ya University Council, yani kapita mote humo yamejadiliwa matokeo yao na majina yao na zile shahada ambazo watakazopewa. Si kitu ambacho kimefanywa na mtu mmoja. Kwa hivyo shahada watakazopata ni shahada za uhakika, na shahada zenyewe pia ni shahada ambazo zimekuwa printed katika security agent au security company with all security features. Tumetengeneza shahada hizi katika company inayotengeneza pesa, inayo print money. Ndio hizi shahada zimekwenda kutengenezwa, si shahada za kwenda mtu kutoa photocopy ama kwenda kuprint sehemu nyingine yoyote. Yani ni certificate ambazo well defined and verified. Kwa hivyo be proud of the certificates mtakazozipokea leo inshallah. And take them anywhere inshallah. Lakini sio tu certificate ya karatasi peke yake. I want you also to be proud kwa kuwa elimu mlionayo ni elimu ambayo ni stahiki, ni stahili kwa sababu imefika au imepitia kwenye viwango vinavyokusudiwa. Napenda niwape taarifa moja hapa kuhusu viwango vya elimu vinavyotolewa na Islamic University of Kenya.
Nyinyi mmefanya Kiarabu wengi wenu hapa. Sisi tuna kozi pia ya Kiswahili vile vile. Kwa taarifa yenu, wanafunzi wetu wa Kiswahili walioko Kisaju wanachukuliwa hivi sasa na skuli mbalimbali za kimataifa, sio za Kenya, za kimataifa, na wanapelekwa katika nchi kwenda kufundisha Kiswahili. Napenda kutoa mfano ya wanafunzi wetu waliosoma Kiswahili ambao wamepelekwa Tanzania. Nisikizeni vizuri, wamepelekwa Tanzania kwenda kufundisha Kiswahili in Tanzania. Mupo? Sisi huku Kenya tunajua Kiswahili kule Tanzania kina ground mzuri, kina nguvu. Yani tukiona watu wa Tanzania tunaona hapa ndipo penye Kiswahili. Sasa mimi nawaambia wanafunzi wanaosoma Islamic University of Kenya Kiswahili wanakwenda kufundisha Kiswahili wapi? Tanzania huko. Na sio wanafunzi ambao asili yao ni watu wa Mombasa, hapana. Wanafunzi asili yao kutoka huko kwa bara. Sisi makao makuu ni Kisaju, Kajiado County, ardhi ya Masai Land. Kwa hivyo huyu ama hawa wanafunzi ni wa Masai na wanakwenda kufundisha Kiswahili wapi? Tanzania. Kesho inshallah tutatengeneza wanafunzi wa Kiarabu hapa, tutapeleka Saudia na Kuwait kwenda kufundisha Kiarabu huko. Lakini pia wanafunzi wetu wanaofanya business kama wapo hapa, pengine pia wanyoshe mikono ama wasimame. Lakini kutoka main campus wanafunzi wa business ambao wamekwenda kufanya attachment, kabla hawajamaliza attachment, zile kampuni zilizokwenda kufanyia attachment wameajiriwa kazi wote. Siku tunafanya graduation December tarehe 14, kuna wengine waliokuja wamechukua ruhusa kazini kuja graduation, kuna wengine hata ruhusa hawakuichukua kwa sababu ndio wameanza kazi si muda mrefu. Ama upande wa education, katika fani nyingine zilizosalia, kwa sababu kwenye education natoa fani za history, za geography, za business, fani za English literature, Kiswahili kama nilivyosema, na Kiarabu pia, Kiarabu ambayo inakuja under business. Wanafunzi wetu wanaomaliza education nao vile vile kabla hawaja graduate, wanapokwenda kufanya teaching practice, wanachukuliwa na zile skuli, ni wao wanakubali ama wasikubali. Tumeambiwa sisi kwa taarifa ambazo zinakuja kila mwaka kutoka kwenye maskuli ambao wanafunzi wetu wanakwenda kufanya teaching practice huko skuli mbalimbali, hasa huko sehemu za bara ndiko tunakopeleka wanafunzi wetu sana. Walimu wakuu wa skuli hizo wanakuja kutuambia kwenye ripoti tunazozileta ya kwamba wanafunzi wenu wanapokuja kufundisha hapa, kwa maana ya kufanya teaching practice, wanafanya kazi yao vizuri na wanafundisha vizuri, wanafunzi wetu wanafahamu kuliko wale wanafunzi wanaotoka katika vyuo vingine vikuu vinavyojulikana nchini. Sitaki kutaja majina, lakini ni vyuo ambavyo nyote mnaviheshimu, majina ambayo yanajulikana. Kumbe sisi IUK tunafanya vizuri kuliko hivyo vyuo vingine. Kwa maana hii napenda niseme hapa kwa kinywa wazi kabisa ya kwamba IUK katika suala la ubora, in terms of quality of education, we are now the superior and doing better than many many Kenyan universities that you know. Hili lifanye watu kwamba watakapofikiria kujiunga na masomo ya chuo kikuu waiweke IUK katika dira yao, kwa sababu elimu tunayotoa ni elimu ya uhakika yenye viwango vya hali ya juu sana katika fani zote tunazozitoa. Lakini sasa pia alhamdulillah, katika kozi mpya tuliyoanzisha mwezi wa Septemba, kozi ya BSc IT, kwa maana Bachelor of Science in Information Technology. Hii kozi mpya ambayo tumeanzisha, tunashirikiana na wenzetu washirika wetu kutoka Pakistan, from University of Lahore. Nendeni mkatizame University of Lahore, mtaikuta huko Pakistan. University of Lahore is the best university in Pakistan, the best. Tunafanya nao sisi hapa. It's university number 78 katika university bora bara la Asia nzima. Ni university number 450 na ngapi sijui katika university bora duniani kote, University of Lahore. Tunashirikiana nao University of Lahore na IUK tunafanya pamoja, na wao ndio wanaosimamia hii department ya information technology, kumaanisha what is best in Pakistan in terms of technology wana transfer, wanaihamisha kuja kwa sisi, ambapo sasa insha Allah habari zitakazokuja, tegeni masikio very soon, tegeni masikio very soon. Habari zinazokuja ni kwamba department ya Information Technology of IUK is going to be the best Department of Information Technology in the entire Republic of Kenya. Mark my word, take my word. This is going to happen inshallah. Kwa sababu taaluma na curriculum tunayoitumia, Mr. Latif the registrar yuko hapa, he knows very well about that curriculum. Ni curriculum ambayo it was designed by an international expert, then submitted to CUE for accreditation. Wamekuja kukagua wakaridhika, lakini baada ya wao kuridhika, sisi hatukuridhika. Sisi hatukuridhika, tukawapatia wenzetu hawa wa Pakistani, na nyinyi ipitieni, muifanye hii sasa iwe ni kama curriculum ya Pakistan, ndio tulionayo sasa tunayoitumia. Kwa hivyo hizi habari ni mpya na leo ninazizungumza for the first time. Hizi habari nazungumza for the first time here in Munawwara in Mombasa, kwa sababu wanafunzi wameshamaliza semester ya kwanza, sasa wanaingia semester ya pili. Ukitaka mambo ya artificial intelligence ambayo ndio order of the day, you will get that best at the Islamic University of Kenya. Habari nyingine, alhamdulillah, tumeanzisha vile vile sasa masomo kwa njia ya mtandao, kwa maana online na distance learning, ODEL. Tumeanza na Faculty of Sharia, lakini tunakuja na business very soon, but this month or next month, alafu na nyingine zitakuja zitafuata vile vile. Kwa hivyo kwa wanafunzi walioko sehemu yoyote duniani wanaotaka kushiriki na kujiunga na fani zinazotolewa na IUK na hawawezi kufika physically, wanaweza wakajiunga wakiwa huko waliko kupitia kwenye mitandao. Lakini pia tumeamua kushika nafasi katika field ambayo tunaamini ni field yetu sisi, tusiachie watu wengine. Kwa kuwa sisi ni IUK, Islamic University of Kenya, na kwa kuwa issue ya Islamic banking and finance imekuwa sasa ni issue kubwa katika ulimwengu, lakini hapa nchini vile vile. Kwa hivyo tumeanzisha diploma katika Islamic Banking and Finance ambayo itapelekea kuanzishwa kwa degree very soon vile vile, na tayari tumeshafuatwa na benki kadhaa hapa nchini, sitaki kutaja kwa majina, ambazo zina interest katika masala ya Islamic banking. Mnazijua benki kama hizo, wanataka kufanya partnership na sisi ili tuweze kuwatayarishia vitu ambavyo au wanafunzi ambao wataweza kwenda kusimamia Islamic banking and finance kwenye banki kama hizo. Kwa hivyo we are going to lead this way inshallah. Jambo lingine, tutaanzisha barnamiji ya majesteri, yani kwa maana masters in Sharia very soon, hopefully by next month or soon after. Na hii tutaanzisha kwa njia ya mtandao, na kwa wale wanaotaka physical pia wanaweza wakajiunga physical main campus pale Kisaju inshallah. Lakini hata kama mtu yuko Mombasa anaweza akajiunga na branch ya Mombasa, lakini atakuwa anakutana na walimu ambao ima wako hapa ama wako kule Kisaju. Kumalizia, kwa sababu sitaki niwe mzungumzaji mrefu, tuna kozi mpya ambazo ziko kwenye pipeline zitakazokuja, kozi za nursing, medicine, pharmacy, health sciences na dental among others. Hizi ziko njiani. Kuna maandalizi ya nursing ambayo tayari yameshaanza, yatakapokuwa tayari mtasikia matangazo. Na la mwisho kabisa, alhamdulillah thumma alhamdulillah, chuo chetu mwezi wa Novemba tarehe 5 kilipewa ama kilikabidhiwa charter officially, yani accreditation iliyotolewa by His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, kumaanisha kwamba Islamic University of Kenya is now a recognized university in Kenya by the Republic of Kenya with all what it entails of that recognition and accreditation. Kwa hivyo ni chuo ambacho usiwe na wasiwasi kabisa.
Kinajulikana ama hakijulikani, kinatambulikana ama hakitambulikani. Na kabla sijakaa, mimi ni mwalimu, kwa hivyo kila nikitaka kukaa huwa kuna mambo mapya yanakuja. Nini, napenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Governor of Mombasa, His Excellency Abdul Samad Sharif Nasir, kwa matokeo mazuri yaliyopatikana mwaka huu. Kama mnavyofahamu, kama mlivyosikia, yani it was a record. Mheshimiwa Waziri kwa hapa, ni juhudi ambazo wameshirikiana yeye na governor, wamefanya kazi kubwa sana. Mombasa leo sio Mombasa ya mwaka jana kabisa. Sasa hawa wanafunzi waliomaliza, sisi tunapenda kuwakaribisha katika Islamic University of Kenya katika ngazi mbalimbali. Waliopata C+ waje wafanye degree, na waliopata chini hapo pia tunao nafasi yao katika diploma na certificate. Lakini niwaambie wazazi na wanafunzi inshallah wanaonisikiliza ya kwamba fees tunazo charge sisi IUK hivi sasa vile zilivyo, ukilinganisha na fees katika chuo kingine chochote katika nchi hii, we are the lowest. Yani mimi nasema in terms of fees we are the lowest, in terms of quality we are the highest. Again, mark my word on this. We are the lowest in fees, we are the highest in quality. You can make this as a nini slogan. Lowest in fees, highest in quality. Watafuta quality, IUK. Watafuta bei nafuu, IUK. Sio hilo tu, watafuta maadili, ethics. No single university in this country ambayo inajishughulisha na swala la maadili kama IUK. Sitaki kuingia kwenye details kwa sababu ya wakati, lakini hata hivyo pia tunatoa punguzo maalum, special discount. Licha kwamba fees iko chini, bado kuna nafasi ya discount vile vile, bado kuna nafasi ya partial scholarship vile vile. Taarifa za ziada, leta vijana wako wajiunge, watapewa hizo taarifa za ziada. Sitaki kuzungumzia hapa, lakini ukitaka kesho asubuhi inshallah saa 3 tutakuwa Masjid Musa, Mr. Registrar atakuwepo pale, utatoa taarifa zozote unazozitaka, utauliza na utajibiwa. Leo asubuhi tulikuwa Tononoka na kesho inshallah tutakuwa Masjid Musa. Lakini kwa taarifa ambazo utakuwa umezikosa na unazitaka, utaweza kuzipata kwenye mtandao wetu wa chuo ambao ni www.iuk.ac.ke. Kwa haya machache na kwa usikivu wenu mwema, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Naam, bado lakini ukiwa unakuja madamu tumefuata protocol sasa, na mimi nachukua nafasi hii pia kumkaribisha
Kujikaribisha mwenyewe
mwenyewe.
kabisa
Mimi nishamkaribisha na lakini yeye atajikaribisha mwenyewe inshallah. Wallahi huyu mtu ni mutawadhi jiddan, anakimbia yote lakini ni haki yake. Na
inshallah. Jazakum barakallah. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All protocol all protocol observed. الأخ الفاضل دكتور خالد، الأخ الفاضل دكتور بدر، قلت لكم تدخلون البيوت من أبوابها، ودخلتم مومباسا في أول مرة وقابلتموني في مكتبي، ودخلتم مرة أخرى دون مقابلة. نرحب بكم في مومباسا مرة أخرى، وإن شاء الله نقابلكم يوم الاثنين في مكتبي للتشاور الأكثر. Sheikh Abu Hamza huyu ni murabbi wangu na ni shekhe wangu wa siku nyingi. Akisha kuzungumza basi mimi sipendi kuzungumza tena. Dr. Ali Sonkar kana ustadhi wa sheikhi fi kulliyat ad-dirasat al-islamiyya fi ma'had Kisauni al-Islami. Al-akh Dr. Abdul Samad amesema kuna somo yako wewe kule Governor's Office. Nurahib bikum fi Mombasa kaman. Al-akh al-fadhil Dr. Rasam Tashukuru kwa juhudi zenu. Mimi nitachanganya baina lugha ya Kiarabu, maanake nilikuwa naangalia hapa nasema tutazungumza Kiarabu au tutazungumza Kiingereza kama alivyosema Sheikh Abu Hamza, lakini ananipatia udhuru kwamba hapa kuna wazazi ambao Kiarabu watakuwa hawakifahamu. Kwanza natanguliza tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani al-akh al-fadil the DVC Dr. Ali Sunkar. Kila wakati nikiona hii raf mi humuona Dr. Faqih na Dr. Ahmad Yasin, al-akh Dr. Abu Maalim. Nasema kwa moyo mkunjufu mimi kama waziri wa education, kwa kupitia uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, haikuwa ni patapotea, tunaweza tukasema kwa lugha nyingine, kuchaguliwa waziri ndani ya Mombasa County ambayo kwamba masala ya kidini ni kitu ambacho kwamba si cha kigeni chake. Ana bil hakika kuntu ustadh fi Jamiatul Umma wa kuntu ustadh kismu al-magister fi Jamia Taraf Far Sausi, wa ila alana indi ishraf litulab lidarajat almajister fi Jamia Taraf. Hii ni fakhri kubwa kwetu sisi kama wananchi wetu wa Mombasa. Ni first time His Excellency Governor kuchagua wizara ambayo kwamba imekusanya mambo ya kidini ndani yake na tunapata ndani yake kwamba kuna mambo ya kisekula. Al-Akh Al-Fadhil Dr. Sunkar, Mombasa County tunaweza tukasema hii ni mara ya kwanza, japo Sheikh Abu Hamza ametoa statistics hapa kwamba kuna wanafunzi wengi ambao kwamba hawataelekea university, lakini for the last 2 years tunaweza tukasema huu mwaka at least mimi kama waziri nimeweza kujitokeza kwenye media na kusherehekea resulti za wanafunzi wetu, hasa waliomaliza katika public school na waliomaliza katika private school. Leo asubuhi nimekuwa Kuba Secondary School na nimewaambia wale wanafunzi wa Kuba kwamba we are proud of them kwa sababu resulti za mwaka huu, ule uhakika wa mambo, kwa kupitia uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Tulikuja na mentorship program, tumekuja na No Child Left Behind, tumekuja na bursary scholarship kwa wanafunzi wetu, tukaja na food for education kwa all examiners. We thank God kwamba tumefikia mahali fulani. Swala la university, huyu Dr. Faki amekuja na bunda la wanafunzi katika ofisi yangu. Huyu shekhe hapa anacheka. And I remember very well His Excellency Governor alipokuwa Changamwe alikuja akatangaza mwenyewe akasema every student ambaye kwamba yuko university, hasa wanao join first year, watalipiwa shilingi 50,000. Mimi lile tangazo nilipolipokea nilisema governor amekusudia kwamba hao wanafunzi wote wa university wasaidiwe. Hakuna kudifferentiate kwamba this is Islamic University of Kenya, this is KU, this is Technical University of Mombasa au Pwani University. Na nikaeka ile bunda yenyewe alioniletea Alakh Dr. Faki into consideration. Problem ambayo kwamba imetukumba sisi kama department, kulikuwa kuna mgao wa national government. Pesa hizi ambazo kwamba zilikuwa zinatolewa na wanafunzi wa university, baada ya mchakato, kuna wale ambao kwamba walikuwa wanalipiwa 11,000, kuna wale ambao kwamba walikuwa wanalipiwa only 20,000 na mwanafunzi analipa pesa ile peke yake. Ikawa department haiwezi kuchukua decision aliyetoa governor kumlipia mwanafunzi 50,000 wakati yeye fees yake ni 11,000 tu peke yake. And up to now tuko kwenye huu mchakato, lakini suddenly and unfortunately, kitu ambacho kwamba sahihi tunasikitishwa nacho, imetoka memo kutoka kwa controller of budget, na hii namwambia Sheikh Abu Hamza ukiwa kwa mimbar kesho kutwa hili lizungumze. Sisi Mombasa County and all 47 counties, we are not allowed to pay a single cent to any secondary school students, to any university students. Ulichukulia ile, nitakutumia ile memo nikueleze kwa uzuri utalizungumzia namna gani.
Haturuhusiwi sasa hivi kuwasaidia wanafunzi wa university wala wanafunzi wetu wa secondary level. Mombasa County, hii ni adhan, nafikiri itabidi tusimame, au kuna adhani ya Munawar hapa shekhe kidogo tuendelee. Okay, nantadhiru al-adhan shوي. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Nafikiri mimi nikimalizia kuhusu swala hili la migao ya university. Sasa hivi tumeona kuna vyama mbalimbali na watu wameenda kotini tayari kumshtaki ule control of budget. Jana tumeona article imeandikwa kwa Star News kwamba amehojiwa na amezungumza kwamba magavana hawakunifahamu. And I sent that article to His Excellency Governor Abdulswamad. Alivyoelezea, ameniambia waziri, now we are coming to us, kulingana na maelezo yake alivyoelezea. Kwa hivyo wanafunzi wangu wa rafu, Alakh Dr. Fakih na wenzake Abdulswamad, ikiwa mumeona tumeweka tangazo letu sisi kwamba tumefungua njia na tumeruhusiwa na Control of Budget kulipia wanafunzi wa university, basi Islamic University of Kenya itakuwa ndio first priority yangu kama waziri wa education Mombasa County. Put into consideration, tumesign MOU na university tofauti sisi, ikiwemo Kampala International University, na kuhakikishia Dr. Ali na wenzako kutoka Islamic University of Kenya, next MOU biidhnillahi alkarim itakuwa baina ya Mombasa County na Islamic University of Kenya, na tutasaidiana katika mambo mengi. Kwa wale ambao kwamba wana graduate leo, congratulations to you all. Bado mimi naweza nikasema ni mwalimu wangu, and don't be surprised mahali popote utakaporegister magister, labda nikawa mimi ndio mshirifu wako pale, japo nimekuwa busy sana nilipokuwa wizara. Alhamdulillah, University of Nairobi juzi wanafunzi wamegraduate watano, wote walikuwa katika ishrafu yangu, japo na wizara wakati mwingine nakaa na ile kompyuta kuangalia zile research. Dr. Ali, you are permitted, kama nilipokuwa ni mushrifu wenu wakati wa zamani, na sasa hivi bado naweza kufanya ishrafu na hizi buhuth. Wajazakumullahu khairan. Tusisahau, mimi nikisimama siku zote Abu Hamza anaambia ushakuwa mwanasiasa. Naomba dua zenu, tumuombeeni gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Swala la education limepewa kipaumbele, all priorities I can say His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir has given them to the Department of Education than any other department at the level of Mombasa County. Kwa haya machache nasema asanteni wa jazakumullahu khair.
Naam, alana laqad hasahasa alhaq. Naam, wasala waqtu talaba almutakharrijun, waqtu istilamihim lishahadat, ni wakati wa kuwaita wanafunzi wetu kulingana na wakati. Tuna majina takriban 70 hapa, kwa hivyo tutayasoma haraka haraka, na ukisikia jina lako, wa kiume watakuwa upande huu na wa kike watapokelewa na shahada zao zitakuwa na Doktora Amina. Na mwenye kutoa shahada hizi ni wageni wetu waheshimiwa hawa, tukianza na Dr. Bwarali, Simama utupe vijana wetu wape shahada zao. Tutaanza na wanafunzi wetu wa business. Tuna Yusuf Ramadhan Sowet, Yusra,
Mbele kidogo.
naam, vijana wapo. Yusra Zayana Suleiman, Rugai Abdul Samad Awad, Asia Salim Mbete, Ruqia Muhammad, Ali Muhammad Hassan, Ali Muhammad Njoo, Dhulqarnain Muhammad. Haya, njoo.
Ali Muhammad, climb up, climb up. Yusuf.
Ali, sogea kwa huko sababu ya kamera. Bismillah.
Yusuf.
Huyu nani? Ali njoo. Kamera pale kidogo. Bismillah. Kamera. Congratulations. Kamera pale Yusuf kidogo.
Shukran. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa business, wamepata diploma zao.
Wakipata zile certificate waende kule nyuma wakasaini.
Naam, naambiwa ukipata certificate yako uende pale kwa desk la Muhammad pale ukasign. Tunaingia Arabic and Islamic Studies. Rukia Farid Saleh, Manal Hadi Awad, Abed Ana Godhana. Abed njoo huku. Nura Sheikh Haret, Hussein Henry Ayiro,
Wacha mchana.
Sofia Anwar Faqih, Nuria Ali Alio, Muhammad Birhi Dida.
Chukua certificate haraka haraka kidogo sababu time. Tafadhali.
Kama yuko tafadhali njoo hapa juu. Salma Khalif Qasim, Mahad Hiro Dado, Umaima Abdul Salim, Mustafa Muhammad Mustafa, Zainab Said Juma, Fatma Hussein Saleh, Halima Maya Said Rashid, Zainab Rajab Juma, Zainab Muhammad Usman,
Bibi harusi mmempeleka wapi? Leo bwana vijana.
Zainab Muhammad Usman, Sumaya Hassan Rashid,
Patie mimi naomba. Niko.
Khadija Hassan Hussein, Khadija Awad Nasir, Zaitun Mchasa Vuvya, Hadia Ibrahim Bilali, Muhammad Qasim Abubakar, Salma Malik Imuki, Rayyan Jamal Kea, Yusuf Ali Mwalago, Juma Abdallah Hamis, Ali Muhammad Hassan, Ismail Yasin Abdurrahman, Madia Bakari Muhammad. Kuna nukta hapa siwezi nikaipita. Kuna kijana anaitwa Ali Muhammad Hassan amechukua certificate yake ya diploma, na huyu pia amepatikana kwenye diploma ya Arabic na Islamic Studies. Takbir.
Fanya mbili, mashallah.
Kwa hivyo leo atapata shahada mbili.
Ali Muhammad Hassan.
Fatma Wario Jaro, tunaendelea na Arabic na Islamic Studies. Sharifa Suleiman Rahisi, Bijuma Muhammad Rajab, Shamim Khamis Hassan, Alia Dali Abdul Malik, Amina Jaafar Sharif, Samiu Muhammad Umar, Luqman Abdullah Muhammad, Nahya Muhammad Hamid, Aisha Muhammad Sheikh, Maimuna Abdul Hamid Salim, Nafisa Abubakar Abdurrahman, Halima Muhammad Bungo, Muhammad Msomali Mwanachitu, Rahma Abubakar, Fadumo Mahmud, Fatma Ali Muhammad, Tatu Nafula Abubakar, Amina Said Rashid, Firdaus Athman Mwachagio, Ibrahim Athman Wandera, Hemed Saleh Hemed, Khadija Muhammad Shadman, Suad Salim Said, Ismail Juma Makame, Hassan Abdul Fattah Maalim, Muhammad Hussein Murale,
نعم، اسمه صالح.
Ayub Nurdin Ahmed, Luqman Abdul Wahid Ismail, Abdullahi Adan Ibrahim, Fatma Jailan, Mulhat Adnan Hussein. Hao ndio waliofanikiwa kugraduate na kupata shahada zao.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Tafadhali.
مبروك، ألف مبروك إن شاء الله.
Ibrahim Mandera. Jina nani? Eh? Hassan who?
Nukta nyingine muhimu, hawa vijana wetu walioko hapa mbele, kuna Abdullahi na Hassan Abdul Fattah. Hawa baada ya kumaliza Arabic na Islamic Studies waliendelea na degree. Kwa hivyo hivi sasa wanasubiri degree zao. Wameshamaliza pia degree ya sheria.
شمال jana degree pia. Sheria. ما شاء الله ما شاء الله.
Naam. Wamemaliza mwaka jana, kwa hivyo wanasubiri pia degree zao inshallah za sheria.
السلام، ما شاء الله. يا هذا ما شاء الله، بارك الله بارك الله. هذا يطلع degree هنا كمان ايوه شريعة، لكن هذه دبلوم متى
Shukran, jazakumullahu khair kwa hili. Ambaye labda atakuwa hayuko itabidi aje ofisi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.